Hakuna mama aliyepoteza maisha. Walikuwa kina mama 14 wanapoteza maisha kwa mwaka, lakini kwa sasa hakuna mama aliyepoteza maisha. Hizi ni kwa sababu ya juhudi kubwa uliyofanya.
Wilaya ya Gairo ni moja kati ya wilaya saba zilizopo mkoani Morogoro. Shughuli kuu ya wakazi wa eneo hili ni kilimo, ufugaji pamoja na biashara. Kutokana na kuwepo kwa shughuli hizi, viongozi wa wilaya hii wanasema kwa sasa mpango uliopo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya. Hapa mbunge wa jimbo la Gairo Mheshimiwa Ahmed Shabiby anakabidhi magari matatu ya kubebea wagonjwa, ambapo anasema siku chache zilizopita alikabidhi pia magari mawili ya kubebea wagonjwa na kuwa na jumla ya magari matano ya kubebea wagonjwa.
Hakuna mama aliyepoteza maisha. Walikuwa kina mama 14 wanapoteza maisha kwa mwaka, lakini kwa sasa hakuna mama aliyepoteza maisha. Hizi ni kwa sababu ya juhudi kubwa uliyofanya. Mheshimiwa Mbunge, hivi tunavyoongea vile vile tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana vifo vya watoto wachanga. Hapa tulipo tumepata tuzo ya mkoa, tumeongoza mkoa mzima kwa kupunguza vifo vya watoto wachanga. Halmashauri yako ni ya kwanza katika mkoa wa Morogoro kwa kupunguza vifo vya watoto wachanga. Na Shabiby abarikiwe. Hii ni kwa sababu ya juhudi kubwa Mheshimiwa Mbunge uliyoifanya katika kuimarisha sekta ya afya.
Wakati ninazungumza na afisa utumishi kuzile, nakumbuka tunakabidhi gari la kwanza ni DMO, niliwaambia wale jamaa wa TV zima, mimi naleta magari matatu, pamoja na kuwa sehemu zinakuja gari moja, gari mbili kwa wilaya kubwa sana na ni chache, ila msiongeongee kwanza, zimeni TV. Mimi najua mwenyewe sarakasi nitakazocheza, lakini gari tatu uhakika. Naona DMO baadaye akanipigia simu, anaambia mheshimiwa, hata mkoani kwenyewe hajapata hivyo, tutapata. Nikamwambia subiri uone. Hizo tatu, ahadi yangu ni tatu na tatu zimekuja. Na ile nyingine pale yenye DFP inaonekana mpya kabisa, mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa mwenyekiti, ile gari ilipata accident. Ile ya pili kutoka ile ambulance ya Chakwale ile pale ambayo ina mataa mekundu, ile gari ilianguka, ilipata accident ikiwa bado mpya, lakini matengenezo ya TEMESA ilihitajika itumike milioni 34 kwa ajili ya kuitengeneza. Mimi nikaamua kuichukua nikaitengeneza kwa pesa yangu ya mfukoni, lakini badala milioni 34, Mheshimiwa DC, imetumia milioni 11 tu na gari imerudi mpya. Haikutumia hizo milioni 34, imetumia milioni 11 tena na matengenezo mengine ambayo hata hayakuwemo kwenye orodha ya kupata accident.
Mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame anasema licha ya kupatikana kwa magari hayo, lakini pia serikali imeendelea na ujenzi wa vituo vya afya pamoja na zahanati kwenye kila kijiji katika wilaya hiyo.
Nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuweza kukushukuru sana kwa sababu mafanikio haya ambayo tunayapata kuweza kupata vyombo hivi vya usafiri ni kutokana na jitihada ambazo umekuwa ukizifanya. Tumekuwa tukiona wilaya mbalimbali, wabunge mbalimbali wamekuwa wakikabidhi magari, lakini maeneo mengine unaona ni gari moja, maeneo mengine wilaya zao ni kubwa, lakini wana gari moja. Sisi katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo ndio wilaya ndogo kuliko wilaya zingine, lakini tunayo magari matatu mapya ambayo yamekuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo magari haya sio yamekuja yamejileta yenyewe, yote ni kwa sababu umetusemea ukiwa bungeni, ni kwa sababu umewakilisha vyema wapiga kura na wananchi wa wilaya hii ya Gairo na wananchi wa jimbo la Gairo.
Mimi binafsi, lakini kwa niaba ya viongozi wenzangu ninakushukuru sana kwa kuendelea kutupigania wananchi wa wilaya ya Gairo, na hatimaye tunapata maendeleo kama hivi ambavyo leo hii tunaona. Lakini swala hili la afya sio tu kwenye eneo la kupata ambulance. Sasa hivi wilaya yetu, mimi wakati ninakuja hapa tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, hatukuwa na hospitali ya wilaya, tulikuwa na zahanati chache. Lakini sasa hivi wilaya yetu ukienda kwenye vijiji mbalimbali zahanati zimejengwa. Tuna vituo vya afya vipatavyo sasa hivi vitatu, baada ya kupokea fedha ambazo tumejenga kituo cha afya Nongwe kule, tumejenga kituo cha afya Iyogwe, na bila shaka kwenye bajeti inayokuja ulininong'oneza wakati mnajiandaa kupitisha bajeti ya Wizara ya Afya, ukanipigia simu ukaniambia mwaka huu pia tunapambana ili tuweze kupata vituo vya afya viwili. Mbunge wetu oye! SHABIBY oye! Kwa hiyo magari haya mbunge wetu ametumia kazi kubwa sana kuweza kutusemea. Ni wajibu wetu sasa kuyatunza ipasavyo. Wakati wa kufanya service unapofika, mara moja magari yaende service. Hatutarajii kwamba magari yakae mwezi mzima, yakae miezi miwili hayajafanyiwa service. Hatutarajii wananchi watakosa kupata huduma ya ambulance eti kwa sababu magari yamekwisha kilomita. Hayo mambo hatuyatarajii. Lakini hali kadhalika viko vifaa ambavyo vilitolewa, vilinunuliwa na serikali baada ya mbunge wetu kutusemea sana. Tukapokea fedha, rais wetu akatuletea fedha, tukanunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya zahanati zetu, kwa ajili ya vituo vya afya.